Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo hii niko na habari ambayo inamhusisha Meddie Kagere, huyu mchezaji kutoka Simba Sports Club, ambapo tayari umri wake umeweza kuzua tafrani kubwa ama umeweza kuzua sintofahamu katika timu ya Simba Sports Club, huku watu wengi wakihoji kuhusiana na umri ambao anao mchezaji huyo wa Simba Sports Club ambaye mpaka sasa anaongoza kwa ufungaji wa magoli 19 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa anawania kile kiatu cha dhahabu. Endapo mambo yatakwenda hivyo, basi kiatu hicho kinaweza kuwa chake. Kwa siku kadhaa imekuwa ikionekana timu mbalimbali hususani timu ya Wanajangwani wakimpondea ama wakimkandia Meddie Kagere, lakini pia wakikandia ama kuipondea timu ya Simba Sports Club na kusema kwamba inawamiliki ama inamiliki wazee zaidi ambao wana umri ambao umesogea zaidi, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole mara kwa mara ni pamoja na Meddie Kagere, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, lakini pia Haruna Shamte, lakini pia John Bocco, Deogratias Kanda pamoja na Tyron Santos. Hawa wamekuwa wakinyoshewa vidole mara kwa mara kwa habari ya umri wao ambao wanaeleza kwamba umesogea kidogo, lakini pia wengi wamekuwa wakifanya hivyo kutokana na kauli ambazo zimekwisha kutolewa na baadhi ya viongozi wa timu ya Simba Sports Club kwa habari ya kuwasajili ama kuweza kuwaajiri vijana wenye umri mdogo zaidi ili waweze kuitumikia timu ya Simba Sports Club, lakini pia waweze kucheza muda mrefu zaidi wanapokuwa uwanjani. Sasa kauli hizo ambazo zimekuwa zikitoka mara kwa mara kutoka kwa wachezaji mbalimbali, lakini pia kutoka kwa mashabiki wa timu ya Young Africa pamoja na timu nyingine, yameweza kuzua maswali mengi na maswala mengi yameweza kuzungumzwa kwa habari ya umri wa wachezaji huyo hao. Sasa Meddie Kagere ambaye ni mchezaji wa timu ya Simba Sports Club ameweza kuja na lake kwa habari ya wale wote ambao wanasema huenda umri wake umesogea sana, basi aweze kuacha kucheza soka ama aweze kusitisha kucheza soka kwa sababu hana uwezo tena wa kucheza kwa ule muda ambao alikuwa na uwezo wa kucheza kipindi cha nyuma zaidi. Meddie ameweza kufunguka, ameweza kueleza kwamba pamoja na kwamba wanasema kuwa amekuwa mzee ama wengine wakimuita mzee, wala yeye hawezi kuwashangaa kwa sababu wanampa nguvu ya kuweza kupambana zaidi na kuweza kufunga akiwa uwanjani. Meddie Kagere amesema endapo anapoyasikia maneno hayo ya uzee, basi yanamtia nguvu zaidi na kujiaminisha, lakini pia kuweza kucheza kwa nguvu ili kuwaonyesha wale ambao wanamuita mzee na wanaohisi kwamba uwezo wake umeweza kupungua, basi waweze kuona mambo ambayo anayafanya uwanjani. Lakini ikumbukwe kabla ya ligi kuweza kusimama kwa ajili ya kuweza kupisha gonjwa ambalo kwa sasa linasugua vichwa vya watu wengi duniani. Ikumbukwe kwamba mshambuliaji huyo Meddie Kagere aliweza kufunga ama na mabao 19 mpaka sasa akiwa ni kinara wa watupiaji wa msimu uliopita, na msimu uliopita pia aliweza kufunga mabao 23. Lakini Meddie hapa namnukuu namna ambavyo ameweza kufunguka ama ameweza kusema kwa habari ya wale ambao wanamuita mzee. Hapa amesema wananiita mzee sawa, lakini nikiwa uwanjani ninawafunga wapinzani mabao, jambo ambalo linamaanisha kwamba umri hauchezi mpira bali kipaji na juhudi ndani ya uwanja. Ninafurahia kufunga na wapinzani wangu wanalijua hilo, ndiyo maana wamekuwa wakinikamia, lakini ninawashinda kwa sababu mimi ni mchezaji wa kigeni, ni lazima nionyeshe tofauti yangu na wao. Ikumbukwe tu pia Simba, mwisho wa kumnukuu. Lakini pia ikumbukwe tu Simba ipo katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi ikiwa imefunga mabao 63 na imefungwa mabao 15 ikiwa na pointi 71, huku ikifuatiwa na timu ya Azam FC, lakini pia ikifuatiwa na timu ya Young Africa. Sasa kumekuwa na tetesi pia za huenda kama hali haitokuwa shwari basi ligi hiyo inaweza kufutwa na mshindi akaweza kutangazwa. Hilo jambo ambalo limepingwa na baadhi ya watu, lakini pia limeweza kukubalika na baadhi ya watu. Lakini wengi ambao wameweza kusema kwamba jambo hilo liweze kutokea, imeonekana kwamba Yanga wameweza kukamia zaidi kwamba jambo hilo liweze kutokea, msimu uweze kufungwa, amini uweze kusitishwa ama uweze kufutwa. Lakini kwa upande wa timu ya Simba Sports pamoja na timu nyingine zimeweza kukataa jambo hilo, na hatujajua sababu haswa ni nini, lakini hebu tupate kumsikiliza. Huyu ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa timu ya Young Africa. Yeye anazungumzia namna gani ama nini kifanyike katika ligi kuu ambayo imesimama kwa sasa.
Ya, mimi kwa majina naitwa Jimmy Kindoki, ni mwanachama lakini vile vile watu wengi wamezoea kunitambua kama shabiki wa Yanga, sio mbaya. Niseme tu ligi kusema la ukweli, sasa hivi baada ya kusimama kutokana na hili janga la corona, tumekuwa na sisi kama wagonjwa kusema la ukweli, kwa sababu sisi starehe yetu ni mpira kama unavyofahamu, ilipo Yanga na mimi nipo. Sasa panapokuwa hakuna mpira, sisi wengine tunakuwa wagonjwa, kwa sababu huo ndio ulevi wetu, umeona eh? Lakini ni jambo tu la kusema ni la kusubiri, inahitaji subira, kwa sababu hakuna mtu aliyeombea ili janga lije. Janga limetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nasema tujaribu kutafuta starehe zingine. Sasa hivi tunajua mpaka majina ya hizi katuni zinazoonyeshwa kwenye television, sababu ndo tumebaki kutazama katuni tu na watoto zetu. Kwa hiyo tulizoea kutazama mpira pamoja na kwenda uwanjani, lakini sasa hivi hatuna tena uwezo wa kujishughulisha na mpira. Kwa hiyo mimi niseme naumisi sana mpira, na sio mimi, mashabiki wengi wameumisi sana mpira, na tunaomba kusema la ukweli, bodi ya ligi kama itawapendeza, kama hali itaendelea kuwa nzuri kwa maana ya huu ugonjwa kuanza kupungua, basi angalau tungeanza kurudisha hii ligi ili mradi tu tupate furaha. Lakini kama vile vile mambo yatakuwa magumu, basi wafute ligi ili mradi isije ikaharibu msimu ujao, kwa sababu tuna muda hapa wa kujiandaa. Kama unavyofahamu, Yanga tunahitaji muda wa kufanya scouting ya kutosha ili tuweze kupata wachezaji wazuri ambao watatusaidia mwakani, ikiwezekana, kwa maana ya msimu unaofuata tuwe mabingwa, tuweze kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo tunahitaji pia muda wa kufanya maandalizi. Sasa kama huu ugonjwa utaendelea kuwa tatizo, ina maana sasa tutazidi kuskip, mwisho wa siku tutakuja kubananisha ratiba zingine hapo mbele. Kwa hiyo kama huu ugonjwa utaendelea kuwa ni shida, basi mimi ningeshauri tu hii ligi ya msimu huu ingefutwa, kwa maana bingwa atakuwa ni atatambulika ule wa msimu uliopita, lakini vile vile hata kama kutakuwa na mashindano ya kimataifa kwa baadaye, kama mambo yatakuwa yametulia, basi wataenda wale walioshiriki msimu uliopita.
Lakini kwa upande wa pili ama upande wa wapinzani wao ambao ni timu ya Simba Sports Club, wao hawakukubaliana na jambo hili na wamesema ama wamezungumzia pia hisia zao endapo msimu utafutwa, wao ni jinsi gani ambavyo watajisikia vibaya, kwani wanadai kwamba huwezi kufanya kazi bila ya kupata mshahara, ama pale unapokaribia kuweza kupata mshahara basi mshahara wako uweze kufutwa. Jambo hilo halijakaa kitaalamu. Huyu naye ni shabiki kindakindaki, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya kutoka Simba Sports Club, na yeye anazungumzia swala la msimu huo kuweza kufutwa.
Kamati ya Roho Mbaya ya Simba Sports, na mimi ndo kama afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports, kusema kweli tumeimisi ligi na Watanzania wengi wameimisi, pamoja na wadau wote wameimisi, na dunia nzima wameimisi, kila mtu kwenye nchi yake kamisi mchezo wa mpira miguu na michezo yote kadhalika. Yaani kwa upande wetu sisi, yani tumemisi jinsi timu yetu kwanza ilivyokuwa bora, umeona wachezaji wetu jinsi wanavyoperform na wanatupa laani popote Simba Sports inapoenda, iwe mkoani iwe nje ya nchi, yani sisi tunapata burudani kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tumeboreka, lakini ndo tutafanyaje? Binadamu anapanga kwake na Mungu naye anapanga kwake, na maambukizi haya virusi vya corona vilokuwepo haina jinsi, inabidi tufuate agizo la serikali jinsi wanavyosema. Naamini Mwenyezi Mungu atasimamia na litaisha hilo bwana. Hiyo bwana, yani sio mimi tunahisi mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wote wa Simba kusema kweli watahuzunika sana. Yani kwa hatua tuliosikia ni bado pointi chache sana tunyanyue ndoo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo wakisema kama ikitokea bana matokeo yakifutwa, tutahuzunika sana kusema ukweli. Sasa hivi ukiambiwa bwana bana, hapo ulipofanya kazi kote mafao yako yale yote Upati, unajisikiaje? Ingawa umeanza kazi labda miaka yako 10, unaomba bwana upate mafao yako, unajisikiaje? Kwa kweli itatusikitisha kama mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wa Simba. Naamini haiwezi kuwa hivyo kwa uwezo wa Mungu.
Swali la kujiuliza hapa ni je, endapo msimu utafutwa, je, timu ambazo zilikuwa zinaongoza zitapewa ushindi kulingana na zilivyokuwa zinaongoza, na je, itakuwaje kwa zile timu ambazo tayari zilikuwa zinashuka daraja? Hichi ni kitendawili ambacho ili kuweza kukitegua basi ni kusubiri maamuzi ambayo yatafanyika na situweze kuona nini ambacho wataweza kukiamua. Lakini pia Yanga ikumbukwe inashika nafasi ya tatu. Hivyo endapo msimu huu utaweza kufutwa na kurejelea matokeo yale ya awali, basi inawezekana Young Africa wakaweza kupata nafasi nyingine. Lakini timu ambazo zinashuka daraja zenyewe kwa upande wake zimekuwa zikipinga vikali jambo hilo, huku zikiomba msimu huo uweze kuendelea kama kawaida ili waweze kujikwamua kwenye swala la kushuka daraja.